Saidina Hussein alayhi salatu wassalam hakunyamaza tu, wala Saidina Hussein alayhi salatu wassalam hakujifikiria yeye tu, bali aliweza kuwafikiria hata wale ambao waliokuwa wanamzunguka. Na ndio maana kwamba alipokuwa anatoka katika safari yake kuelekea katika viunga vya Karbala, aliweza kuchukua familia yake yote. Hakuweza kumwacha yoyote ambaye alikuwa katika familia yake. Aliweza kuwachukua wote waliokuwa katika familia yake, na kwa ridhaa yao na kwa kufahamu ni kwamba kitu gani Saidina Hussein alayhi salatu wassalam anataka kukifikisha katika umma, wakaweza kumkubalia. Na yeye hata pale ambapo alipoweza kutishwa, kama ambavyo tunaangalia katika historia, alipoweza kuambiwa kwamba watu wa Iraki wapo pamoja na wewe, lakini panga zao ziko dhidi yako, hakuweza kutetereka, japokuwa alikuwa anafahamu kwamba maamuzi ambayo atayafanya kwamba ni maamuzi mazito yatakuwa yanamdhuru yeye. Yeye Saidina Hussein alayhi salatu wassalam hakuweza kutetereka, na ndio maana akasema neno la utukufu kabisa, akasema ikiwa dini ya babu yangu Muhammadi haiwezi kuendelea kunyooka kama alivyoweza kuinyosha yeye mpaka mimi niweze kuuawa, basi naomba mapanga yote, silaha zote, madhara yote, mateso yote, mahangaiko yote yaweze kunipata, lakini lengo langu kuu katika kupatwa na mateso hayo, kupatwa na mahangaiko hayo, kupatwa na gharama hiyo, kutoa damu yangu na mali yangu, isipokuwa ninataka tu kwamba dini ya babu yangu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallama iweze kunyooka. Bimaana ninataka umma aliyoutengeneza babu yangu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallama uweze kubakia katika hali yake, kama mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa sallam aliweza kutengeneza taifa lenye nguvu, aliweza kutengeneza taifa lenye uchumi, aliweza kutengeneza taifa la wasomi, aliweza kutengeneza taifa lenye kuhurumiana. Basi nataka ile hali ambayo aliweza kuiasisi mtume wetu na babu yangu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam iweze kurudi. Nataka kwamba kuwe na taifa ambalo viongozi wake watakuwa wanahurumia wale watawala. Nataka taifa ambalo raia atafahamu haki yake na wajibu wake, lakini vile vile kiongozi atafahamu nafasi yake. Nataka taifa ambalo uchumi ambao ametaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala uweze kuendelezwa, basi uweze kuendelezwa. Zile njia ambazo aliziasisi Mwenyezi Mungu na mtume wetu katika kuendeleza uchumi wa mwanadamu, basi ziweze kufatwa na zisifatwe njia nyingine ambazo zinakuwa ni njia katili za kuweza kuwanyonya baadhi ya kundi na kuacha baadhi ya kundi likiweza kuneemesha. Ndio maana akasema kwamba fayasuyufu khudhini, kwamba panga naziomba ziweze kunichukua, naomba silaha zote ziweze kuja, naomba mateso yote yaweze kuja, mahangaiko yote yaweze kuja, lakini mimi lengo langu kuu ni kuweza kuhakikisha kwamba uzima wa umma na uhai wa umma unaweza kurudi kama alivyoweza kuuweka mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hivyo ujumbe wake katika siku hizi, miongoni mwa ujumbe wake ni kuweza kufikisha kwetu ujumbe muhimu kwamba sisi kama wanadamu ambao tunaishi katika jamii hii ambayo imezungukwa na hali ambazo ilimzunguka yeye, jamii ambayo tunaishi katika jamii ambayo imezungukwa na maradhi aliyoweza kumzunguka yeye, ni lazima tukubali kuchukua maamuzi yaliyokuwa mazito, na wala tusikubali, tusiogope kulaumiwa, na wala tusiogope gharama yoyote ambayo inaweza kupatikana, kwa sababu gharama ya hapa duniani tunayoiogopa sisi katika maisha yetu haya dunia, basi tuelewe kwamba itakuwa ni gharama kubwa katika maisha yetu ya akhera. Ndio maana kwamba Saidina Hussein alayhi salatu wasalam akaweza kuchukua maamuzi yaliyokuwa mazito, na maamuzi ambayo manatija yake na matokeo yake ni kuweza kurudisha uhai wa umma baada ya kuwa ameuawa Saidina Hussein alayhi salatu wasalam. Kwa hiyo huu ni ujumbe muhimu kwamba wanaharakati ambao wamo ndani ya jamii, wanaharakati ambao ni wanaharakati wa taifa na jamii na umma kwa ujumla, ni lazima wakubali kwamba inapofika wakati wa kuweza kuchukua maazimio na maamuzi yaliyokuwa muhimu na ghali na yenye hatari juu yao, basi wasisite na wala wasiogope, bali waingie na waweze kuchukua maazimio na maamuzi kama hayo, kwa sababu kwamba inapofikia hali kama hiyo huwa hakuna njia nyingine isipokuwa ni njia ya mwanadamu kuweza kujitoa na kujigharamia katika maamuzi kama hayo ili kurudishia umma uhai wake na kurudishia taifa uhai wake. Wanaharakati wa taifa, wanaharakati wa jamii, wanaharakati wa taasisi za kiraia, wanaharakati wote ambao wanajitahidi au wanataka kurudishia umma.